Ni saa 1 jioni mtazamaji, saa za Afrika ya Mashariki, Kenya, Uganda na Tanzania. Unatazama taarifa zetu za TV47 Wikendi. Karibu sana, mie wako Andrine Kilemi, mwenzangu kwenye lugha ya ishara Nyiroda Nyamai. Mswada wa fedha wa mwaka 2024 unaopendekeza ushuru zaidi kwa bidhaa na huduma muhimu kama njia ya kutafuta mapato zaidi ya kukwamua uchumi wa taifa sasa umeibua hisia miongoni mwa viongozi pamoja na Wakenya. Wa hivi punde kupinga mswada huo ni vinara wa Azimio Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa, kama anavyoarifu Chichi Josephine.
Mswada wa fedha wa mwaka 2024 unaopaniwa kupiga jeki makadirio ya bajeti ya mwaka 2024 mwaka 2025 umepokelewa kwa hisia mseto, Wakenya wakitarajiwa kupata mzigo katika ulipaji wa ushuru. Viongozi wa Azimio wakiongozwa na kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka wametia dosari pendekezo la nyongeza ya ushuru kupitia mswada wa fedha wa mwaka 2024.
Kando na bodaboda ushuru kwenda juu, hata mkate jameni, bei inaenda juu.
Aidha, Kalonzo aliweka wazi kuwa iwapo serikali itatoza ushuru zaidi kwa bidhaa kama mkate, basi hawana budi kurejelea katika maandamano kudai haki ya kupunguzwa kwa gharama ya juu ya maisha.
Before the famous French Revolution, there was a very insensitive queen who was sitting kwa ikulu. Revolution ikafanyika. But when that happened, eventually France stood strong. Hapa tunaona ambao mnatuambia tuwaombee, jameni. Wanasema even civil servants, mtu atakuwa akisaini kandarasi. Hey.
Eugene Wamalwa ambaye ni mmoja wa viongozi wa Azimio amesema kuwa mswada wa fedha wa mwaka 2024 ni zaidi ya ule wa mwaka 2023, huku akiliomba bunge kutopitisha mswada huo.
Kama mlistaajabu ile ya Finance Bill 2023, hiyo ilikuwa ya Musa. Sasa Finance Bill 2024 ndio ya Firauni. Sababu kila kitu kinaenda wapi?
Mjadala huo ukiendelea, katibu wa chama cha UDA Cleophas Malala amesema atawasilisha ripoti ya wakulima wa miwa kwa Rais William Ruto ili wasitozwe ushuru zaidi.
Mimi vile nimekuja hapa leo, nimeambiwa kwamba Wakabarasi wamenituma kwa Mheshimiwa William Ruto. Niambie Mheshimiwa William Ruto kwamba kama iko ushuru yoyote ameweka kwa masuala ya miwa, kwamba atoe hiyo ushuru. Hivyo ndio mmesema?
Mswada huo wa fedha wa mwaka 2024 ukipitishwa, basi huenda Mkenya wa kawaida akaumia. Bidhaa kama mkate na hata unga wa ugali wa gramu 400 na kilo 2 mtawalia utapanda kwa shilingi 10. Chichi Josephine, TV47.